Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mambo vipi mtazamaji wa Mino TV? Karibu sana kwa mara nyingine. Asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio Mino TV na kushukuru kwa dhati ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, lakini wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Bwana, leo katika yale ambayo yanaendelea mitandaoni kuna hili pia ambalo tumeona tukusogezee linaloendelea kati ya msanii Harmonize na Juma Jux. Kuna mvutano mkubwa sana ambao huu mvutano haujaanza mwaka huu, umeanza tokea mwaka jana, mwaka 2023 na kwa sasa umehamia mwaka 2024. Vita ni kubwa sana kati ya Enjoy ya Juma Jux featuring Diamond Platnumz na Sing Again ya Harmonize peke yake. Ipi kali zaidi? Achana na maswali ya mashabiki, hata wasanii wenyewe Jux na Harmonize wanatupiana madongo kupitia mitandao ya kijamii. Hivi ndivyo Jux alivyoandika kupitia Instagram yake masaa 14 yaliyopita kwenye upande wa Insta story. Jux aliandika hivi: tu wa kweli jamani, in 2023 nilitoa hit song mbili, Enjoy na Sugar Daddy. Lakini let's talk about Enjoy, tuzungumzie Enjoy. Why the undisputed song of the year? Moja, total streams, hakuna wimbo wowote wa mwaka 2023 unaopita Enjoy kwa jumla ya streams ukijumlisha platform zote. Mbili, duration, yani urefu. Wimbo una miezi 8 tu tangu utoke. Tatu, impact. Imependwa na kila rika na kupokelewa na mazingira yote ya watu binafsi na ya kiserikali. Nne, popularity. Inaonekana kama ni wimbo wa taifa katika mataifa ya East and Central Africa. Tano na ya mwisho anasema unbeatable, anasema let them facts speak for themselves, alafu akamaliza na hashtag song of the year. Hivyo ndivyo alivyoandika Juma Jux kupitia ukurasa wake wa Instagram. So Jux anatoa sababu ambazo zinamfanya yeye kudai kwamba ngoma yake Enjoy ndo ngoma pendwa zaidi na ndio ngoma bora iliyotoka mwaka 2023. Sasa baada ya Jux kuandika haya bwana, Harmonize pia kupitia ukurasa wake akaamua kumjibu Jux kwamba si kweli haya anayosema kwamba yeye ndiye msanii anayeongoza kwa mwaka 2023, kwa sababu goma ambalo alilitoa yeye Sing Again ni goma ambalo halina mpinzani katika magoma yote ambayo yametoka mwaka 2023. Harmonize alishare cover ya Visit Bongo, albamu yake aliyotoa mwaka huo, kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story, na album tayari imehit total streams milioni 55, na kisha akaandika best album 2023, hakuna hata album iliyoimbwa iliyoifikia nusu ya Visit Bongo number 1. Hivyo ndivyo alivyoweka Harmonize kupitia ukurasa wake. Alafu baadaye tena Harmonize akaja akaandika ili hapa dongo lingine ambalo watu wanahisi anamtupia Juma Jux. Alishare chat za Chart Tanzania za top 10 most streamed song on Spotify Tanzania all time. Hii ikiwa inamaanisha zile ngoma ambazo zimesikilizwa zaidi kupitia mtandao wa Spotify kwa muda wote, ambapo Enjoy ya Juma Jux ni namba 10, namba 1 ni Tetema, namba 2 ni Commando, namba 3 ni African Beauty, namba 4 ni Inama, namba 5 Sing Again, namba 6 Jeje, namba 7 Shu, namba 8 Marry You, namba 9 Wa, namba 10 Enjoy. Kisha Harmonize akaandika hivi: jeshi la mtu mmoja. Haya, watu wa tuzo nadhani mshaelewa ipi ni goma kubwa 2023, maana wameposti wenyewe leo. Zingine zote za zamani TMA, Basata Tanzania, Shu was good song, Sing Again, Smash. Tuna enjoy nafasi ya 10 huko mikwara ya YouTube sasa. Hivi ndivyo alivyoandika Harmonize. Sasa hii kauli ya kuja kusema tuna enjoy nafasi ya 10 huko mikwara ya YouTube sasa, alafu akamaliza na emoji ya kucheka, inafanya watu wengi kuamini kwamba anamtupia dongo Juma Jux, kwa sababu kwenye hii chat alioshare Harmonize namba 10 ndio ngoma ya Jux featuring Diamond Platnumz Enjoy, ikiwa na streams milioni 6,573,822, huku Harmonize yeye akiwa nafasi ya 5 na views milioni 100 na 169,875. Hayo ndio yanaendelea huko Instagram kati ya Harmonize na mtu mzima African Boy Juma Jux. Mimi nikuombe niwekee maoni yako, niwekee comment yako kwa kuniambia kati ya Enjoy na Sing Again ipi ngoma kali ambayo ilitoka mwaka 2023. Lakini pia nikuombe tafadhali usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Long Time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.